Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ni wazi kwamba Kajala Masanja anafurahia sana mapenzi yake kwa Harmonize sasa hivi, na tunakumbuka kwamba walipitia kutokuelewana kwa muda mrefu sana, na hiyo kutokana na sababu ambazo zilikuwa zimetokea na kusababisha moja kwa moja kutokuelewana kati ya wawili hao na kila mmoja kuamua kuchukua 50 zake. Sasa baada ya Harmonize kuonesha effort kubwa sana kwenye kurudisha mahusiano yake kati yake pamoja na Kajala Masanja, hatimaye Mwenyezi Mungu alijibu maombi yake na effort zake zikaonekana moja kwa moja na kila kitu kimekuwa sawa. Sasa hivi Harmonize pamoja na Kajala Masanja mapenzi yao yamerudi kama zamani, na tunaona the way ambavyo Harmonize anamspoil mpenzi wake. Umeona mavitu kibao. Tunafahamu kwamba juzi Harmonize alikuwa Uturuki na kupitia Insta story yake pia alituoneshea vitu ambavyo amevinunua kwa ajili ya Kajala Masanja, ikiwemo pete yenye madini ya diamond ambapo thamani yake si chini ya milioni 6. Mbali na hiyo pia tuliona miwani na vitu vingine ambavyo Harmonize alivinunua kwa ajili ya mpenzi wake Kajala Masanja. So far Harmonize tayari amekwisha tua Bongo Dar es Salaam, na muda sio mrefu nimetoka kukusogezea video ikimuonyesha Harmonize akiwa kwenye room yake, akionyesha the way ambavyo room hiyo imepambwa kwa mapambo mazuri, lakini pia akaposti video pia akiwa na Kajala Masanja kitandani. Umeona wakiwa wamekaa wenyewe wanaenjoy muda wao huku wakisikiliza wimbo wa Kasimu Mganga wa Usiende kwa Mganga. Alafu nyuma ya bega la Harmonize kuna mkono ambao unamshika, mkono huu ambao unahisiwa kuwa ni moja kwa moja wa Kajala Masanja. So far Kajala Masanja pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameposti zawadi ambazo amezipokea kutoka kwa mpenzi wake, bila shaka ni Harmonize, kwa sababu Harmonize amekwisha rejea. Umeona, akambatanishia na ujumbe ambao unasomeka thank you baby. Moja kwa moja Kajala Masanja amepokea zawadi kutoka Uturuki ambazo zimeletwa na mpenzi wake Harmonize. So what a love ambayo Harmonize anaionyesha sasa hivi kwa Kajala Masanja. Maoni yako ni yapi? Mara ya mwisho wewe kuspoiliwa na mpenzi wako ilikuwa lini? Unaweza kushare na mimi kwenye comment hapo, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I.